Mtazamaji wangu, hali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu maana amekulinda, akaweza na kukubariki na siku mpya, akaweza na kukubariki pia na wiki mpya, wiki ambayo haujawahi kuiona mara tena. Lakini huwa ninakukumbusha usione tu ni kawaida tu kwako kuamka tu katika uso wa dunia, kujipata unapumua, kujipata mwili wako uko na nguvu. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, imegharimu mkono wake tu, basi inafaa ukaweze na kumshukuru. Pia ninaamini ya kwamba Jumapili yako ilikwendea vema, ilikuwa ni ya baraka. Na siku ya leo, asubuhi ya leo, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kwa hii wiki yote ukaweza kutembea pamoja nasi, ukaweze kuendelea na kuinuliwa kiroho, ukaweze kuendelea yani na kuongezewa matumaini wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu, ambapo ninaamini ya kwamba hii wiki yote atakuwa ni wa baraka kwetu. Na hizo baraka kama uko tayari kabisa utakuwa ukizipokea kwa wingi kupitia hiki kipindi. Basi kwa asubuhi ya leo, karibia katika runinga yako ili tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema. Mungu amekutendea mema, amekulinda, amekuponya na hata amekuinua. Basi nakukaribisha asubuhi ya leo ili tukaweze kupokea baraka za Mwenyezi Mungu tunapoanza siku ya leo. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunainua jina lako Mfalme. Twasema asante ni kwa sababu ya ukuu wako na wema wako. Pokea sifa na utukufu Mfalme, kwa maana unastahili. Uhimidiwe, utukuzwe, kwa maana unastahili. Baba, twanyenyekea kwako asubuhi ya leo ili Bwana ukapate kutusamehe na kutuinua. Na tunapoanza siku ya leo, Mwenyezi Mungu, tunakuita ili Bwana ukapate kuandamana nasi. Tubariki na hata kwa neno lako Mfalme Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Neno la Mungu tutalipata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni huo wa 5, taanzia kusoma mstari wa 4 na tutabarikiwa. Na hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenyu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatufundisha ya kwamba tusikate tamaa. Kukata tamaa ni upungufu wa ujasiri wa kibiblia. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo neno la Mungu linatutia nguvu na linatuinua ili tuendelee na safari, kwa maana tukichoka na tukikata tamaa katika hii safari, hatutaweza kufikia yale malengo, hatutaweza kufikia kile ambacho tunachokitafuta. Hapa tunawaona watumishi wa Mungu, Simoni Petro na wenzake ambao walienda kuvua samaki. Biblia inasema ya kwamba Walifanya hiyo kazi huo usiku wote na hawakuweza kupata chochote. Basi Yesu akatokea mahali pale na akawaona wale wafua samaki wakifua samaki. Na kwa maana Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu, alijua na alielewa yale ambao wameyapitia. Pendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, yale ambayo unayoyapitia Mungu anayajua. Vikwazo ambazo unakutana nazo, changamoto zote ambazo unazopitia asubuhi ya leo, Mungu anazijua na anaelewa. Kwa hivyo inabidi kujitia nguvu ili tusikate tamaa kabla hatujafikia kukipata kile ambacho tunakitafuta. Biblia inasema ya kwamba na Yesu akawatazama na akawaambia wazushe nyavu zao katika vilindi vya maji. Na Petro akamjibu akamwambia, Bwana, tumeshinda hapa usiku wote, tumefanya kazi. Na kama tujuavyo, kazi ya kufua samaki ni kazi ambayo ni ngumu sana, kwa maana samaki unawatoa katika maji, na maji, kazi ya maji, kufanya kazi katika maji ni kazi ambayo si rahisi. Kwa hivyo walifua samaki wakati wa usiku, wakati ambao kunakuwa na baridi kali sana. Wakafua samaki usiku wote na hawakupata chochote. Lakini Yesu alipotokea mahali pale, wakati walikuwa tayari wamevunjika moyo, tayari walikuwa wamekufa moyo, Yesu akatokea mahali pale, Yesu akawatia nguvu, Yesu akawatendea. Asubuhi ya leo unapomwamini Yesu ataweza kukutoa mahali ulipo sasa. Unapoamini huyu Yesu ataweza kukufungulia milango ambayo imefungwa. Huenda umefikia kiwango cha kukata tamaa na kusema ya kwamba nimefika mwisho. Yesu anasema ya kwamba inuka sasa, kwa maana nitaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, wewe ambao umeamka ukiwa moyo wako ukiwa umeumia, moyo wako ukiwa umefunjika, moyo wako ukiwa na mazito, Mungu anasema ya kwamba inuka, chukua hatua ya imani na Mungu ataenda kukutendea. Yesu aliyekutana na Petro aliwatendea. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Walipochukua hatua ya kuamini ya kwamba walieongea naye ama aliyetamka hili neno ni Yesu mwana wa Mungu anayeweza yote, asiyeshindwa na jambo lolote. Walipochukua hatua na kwenda kutenda kulingana na neno la Mungu, Yesu aliwatendea. Asubuhi ya leo, Mungu aliyekuamsha, Mungu aliyekutia nguvu, Mungu aliyekuweka uhai siku ya leo, anayo mawazo mema kwako. Kwa hivyo usife moyo, jitie nguvu, amka, enda ufanye kazi, enda utende vile ulikuwa umepanga, kwa sababu Mungu anayo mipango mema katika maisha yako. Mungu anakuwazia mema, Mungu anawaza kutenda mema. Kumbuka ya kwamba hiyo njia ambayo umepitia na ukakosa kupata mkate, kuna wengine walipitia na wakapata mkate na wakafaulu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jambo ambalo unalitenda, umefikia kiwango cha kukata tamaa, kuna wengine walifanya na wakafaulu. Hiyo jambo ambalo umelifanya na ukakosa kufaulu maishani, kumbuka ya kwamba kuna Mungu ambaye anajua, kuna Mungu anakuelewa na kunaye Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, amka, jitie nguvu, endelea na safari, usife moyo, endelea na kufanya kazi, endelea na kuamini, na Mungu wa mbinguni ataenda kukutendea mema. Tunasoma tena katika kitabu cha Zaburi 37 mstari huo wa 7 unasema hivi: kaeni kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa subiri, usimkasirikie yeye Afanikiwaye katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Leo inasema ya kwamba ukae kimya mbele za Bwana. Wapendwa, tunyamaze na tungojee Mungu atutendee. Na unapoona mwenzako amefanikiwa usikasirike, mngojee Bwana, kwa maana wakati wako ungali hupo wa kukutendea. Kwa hivyo usife moyo ndugu mpendwa, jitie nguvu, kaa kimya, ngojea Mungu ataweza kukutendea, ataweza kukuinua, ataweza kukufungulia milango ambayo ilifungika, milango ambayo imefungwa, Mungu ataenda kukufungulia kama utangojea wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakuinua, tunasema asante. Twasema asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu neno lako limetufungua macho. Neno lako limetutia nguvu. Tumejua ya kwamba wewe unayo mipango ya ajabu kwetu. Na wakati ambapo tumefika mwisho, wewe Bwana unatokea na kutenda ya ajabu, kama jinsi ulivyotenda kwa hao wafua samaki. Mungu wetu, tenda kwetu. Tenda kwa mtazamaji asubuhi ya leo. Tenda kwa ndugu mpendwa ambaye amekata tamaa. Mungu wa mbinguni, tuinue na utubariki tunapoendelea na kuamini jina lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Usikate tamaa. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo. Tusikate tamaa katika haya maisha. Sijui umefikia wapi. Sijui mafikira yako yamekufikisha wapi. Hali ya kimaisha imeweza na kukufikisha wapi kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wangu? Hawa wakati ambapo Yesu Kristo anawapata, aliweza na kuwaongelesha, lakini wakaweza na kumwambia ya kwamba Bwana, yaani tuliweza na kufanya kazi usiku kucha, hatukuweza na kupata chochote kile, lakini kwa sababu ya neno lako tutaweza na kuzusha nyavu zetu kilindini. Tutaenda tu na tutafanya, ni kwa sababu ya neno lako. Na wakati ambapo waliweza na kufuata maagizo ambayo Yesu Kristo ameweza na kuwapea, ni kweli kabisa waliweza na kufua samaki na wakawa wengi, wakawa ni mpaka waweza na kusaidiwa na wengine, maana samaki walikuwa wengi. Yaani hapa ni pale pale tu ambapo waliweza, yani na kuwa kwa usiku wote walikuwa pale, na ni hapo hapo tu waliweza na kuvua samaki wakawa wengi. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, yani haufai na kukata tamaa. Jana inaweza kuwa yani siku ilikuwa yani ni kama ni ngumu kwako, lakini kwa leo, kwa asubuhi ya leo, Mungu akakubariki. Kwa leo sije ukasema ya kwamba sitarudi pale. Nilitoka jana nikaweza kuenda nikabisha hiyo ofisi, nikaulizia kazi. Nilitoka hapa jana nikaenda kwa fulani, nilikuwa nikimuulizia aweze na kunibariki na hiki na kile, na maana aliweza na kunijibu vile, sifai na kurudi tena. Rudi ukiwa unaamini, usikate tamaa. Toka katika nyumba yako ukiamini ya kwamba kile ambacho ulikuwa unahitaji kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo utaweza na kukipokea. Amini Mwenyezi Mungu na usikate tamaa. Ni maombi yangu ya kwamba imani yetu iendelee na kukua siku baada ya nyingine. Ninakutakia siku njema. Mungu akubariki, Mungu abariki kazi yako na Mungu akutangulie katika kila jambo. Bye bye.